Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje wadau wangu? Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa tumepanga kwa ajili ya kupiga story kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Wake Up na Mando, na mimi naitwa Elmando _TZ au unaweza ukaniita tu Elmando, alafu nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Siku mbili hizi kumetokea na controversials au tunaweza nikasema kwamba mgongano wa maneno. I think kuna mdau mmoja huko kwenye mitandao ya kijamii ya mtandao wa kijamii wa X alisema kumekuwa na mijadala ya kulinganisha muziki wa Lady JayDee na Zuchu. Leo nitaeleza why Zuchu ni mkali kwenye maandishi ya wimbo kuliko Jide. By the way, huu ni uzi, hujaandikwa kwa nia ya kupandisha wala kumshusha yoyote. Mshikaji aliandika hivi. Mshikaji anaitwa Lato. Huku ndio scenario ilipoanzia mpaka WAKAZI kuja kugombana na Zuchu. Zuhura Othman Zuchu amekulia kwenye maisha ya muziki wa taarabu. Sio tu taarabu bali ni taarabu ya Zanzibar. Na kama tunavyojua muziki wa taarabu za Zanzibar enzi hizo, misingi yake mikubwa sana ni kwenye mashairi, hasa yanayofuata vina na matumizi ya lugha ngumu ya Kiswahili, yaani misemo. Kwa mtazamo wangu, Zuchu alilelewa kuja kumrithi mama yake kwenye taarabu, lakini kutokana muziki huo kuanza kupotea, ikabidi aingie kwenye Bongo Flava. Akaweka na clip hapa
Umemaliza kutambaa mwanangu.
Zuchu akiwa na mama yake, sikiza sauti.
Tingwe njia tambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani?
Akaendelea akasema, ndio maana mwanzoni mashairi yake na mahadhi ya nyimbo zake zilikuwa zimekaa kitaarabu na kike, staili aliyoizoea mpaka wanaume tukawa tunachekwa tukiimba nyimbo za Zuchu enzi hizo. Akatolea mfano Litawachoma akiwa na Diamond. Akaandika fakti ya pili, mashairi ya baadhi ya nyimbo za Zuchu mbeleni nitakuja kuelewa kwa nini nimesema baadhi ya nyimbo zake sio zote. Tukijaribu kulinganisha na mistari ya baadhi ya nyimbo za Zuchu kutoka EP, extended playlist yake ya I Am Zuchu, utaona utaalamu wake wa kuandika mashairi kwa kutumia Kiswahili kigumu. Trust me, ilikuwa huwezi kukariri mistari ya Zuchu mpaka umsikilize mara tatu hadi mara nne kwa siku, na bado watu walikariri mpaka watoto. Akatolea mfano kukuhini kusiokwisha kumeangukia pemani, roho yanidarika kashantoka shetwani. Akasema nimeumbiwa makosa mwanadamu, na mimi moyo umekunja ndita na kumisi jamani. Anaonyesha namna mashairi yalivyokuwa magumu kuyakaririsha ya Zuchu. Hayo ndiyo ukilinganisha na Judith Wambura Lady JayDee, ambapo ukisikiliza mashairi yake haitachukua muda kuelewa anachomaanisha. Kingine ni namna wanavyoifanya mistari hiyo ya muziki kwa kufuata vina vya mizani. Akatolea mfano, nimekaa nafikiri baadaye nimegundua kwamba hatorudi tena, sitakuwa nawe tena. Yaani anatolea mfano mashairi ya Lady JayDee. Nenda kasikilize nyimbo za Lady JayDee. Akasema kwa upande wa mama Judith Wambura, yeye ni legend. Enzi hizo ni ukweli hawezi kumfikia. So huyu jamaa kaandika vitu vingi sana, ambapo sasa baada ya kuandika I think ndo Zuchu akaja akajibu pale, huu ni mjadala wa kijinga sana kuwahi kutokea. Hivi huwa mnawaza nini? Tasnia hii imejengwa na watu kama Lady JayDee, anatambulika kwa uandishi na kudumu kwa muda mrefu kama msanii mwenye heshima kubwa. Kushindanisha mimi na dada zangu ni kuikosea tasnia. Huyu jamaa akamjibu, huu mjadala umeanzishwa na mashabiki, ila sidhani kama nia yao ni mbaya. Anamwambia Zuchu, nia ni kuchochea uandishi na kazi nzuri kutoka kwa wasanii tunaowapenda. Natumaini kupitia huu mjadala utasababisha wewe na Jide kukutana na kufanya kazi pamoja. Kaongea vizuri sana mshikaji, kiukweli big shout out kwake. Anaitwa Lato. Ndio WAKAZI akasema, WAKAZI akaja akajibu akasemaje? Fakti kwamba umejumuisha sukari katika nyimbo nyepesi imedhihirisha kuwa hata hujui vizuri ukali wa Zuchu. Wakati Jide ana umri wa miaka umri anao umri ambao Zuchu yupo sasa hivi, tayari alikuwa na album 5 ambazo zote ameandika yeye. Zuhura nadhani ana EP album moja tu, EP au album, I think ana EP moja tu mpaka sasa, na hatujui kama kaandika yote yeye. Wimbo wa Usiuseme Moyo umetimiza miaka 21 huu mwaka. Yani when Jide was Penning it down, Zuhura kajitahidi sana, alikuwa la pili C au la tatu B. Niseme kitu kimoja, WAKAZI hakukosea, wala yule shabiki kumlinganisha ZUCHU au kusema ZUCHU ni mkali kuliko Jide hajakosea. Shida imekuja WAKAZI maneno aliyoyatumia. Mimi naamini kabisa ZUCHU ni mtu mwenye anayejielewa, ndio maana alimkemea yule jamaa. Ni utoto na ujinga kulinganisha LADY JAYDEE na mimi. WAKAZI alipokosea ni sehemu moja, kumdhihaki ZUCHU. Yaani WAKAZI anazungumza as if ZUCHU hakupaswa kuwa msanii, as if kwamba hata LADY JAYDEE hajaanzia chini kama alivyoanzia ZUCHU. Wakati anasema kila LADY JAYDEE miaka 21 alikuwa na album 5, wakati anasema ZUCHU kipindi hicho alikuwa yuko darasa la 3 C. Hiyo ni dhihaka. Hata mimi ingeniuma. WAKAZI angetakiwa kuzungumza haya maneno kama ZUCHU ndio angetakiwa kayatamka. Na mimi nimwambie kitu moja WAKAZI, maisha ya kimuziki yana nyakati zake. Nyakati za kimuziki ndio hizi zilivyo. Anaona Sukari kama ni wimbo wa kitoto na wa kijinga, lakini Sukari ndio wimbo wenye numbers nyingi kuliko nyimbo yoyote ya wasanii wa kike Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna wimbo una numbers nyingi YouTube kama huo wa Sukari wa ZUCHU. Why wimbo kuwa na numbers kibao? Why wimbo kuvunja baadhi ya rekodi? Tafasiri yake ni kwamba ni wimbo ambao umefuatiliwa sana. Maisha ya muziki yana nyakati zake. Huu ni wakati wa ZUCHU sasa hivi. So usianze kusema kwamba yani labda waaminishe watu kwamba ZUCHU sio msanii, ZUCHU hana mafanikio yoyote. Ni uongo. ZUCHU katajwa mpaka MTV EMA, kaperform jukwaa moja na Kendrick Lamar. Mimi na uhakika kabisa LADY JAYDEE hajawahi. ZUCHU kaperform Trace, na uhakika LADY JAYDEE hajawahi. ZUCHU kaperform Afrima, ilikuwa Sound City au Afrima na Nandy Nigeria. Haina uhakika kabisa Jide hajawahi. Nina uhakika. ZUCHU kaperform Blue Club Dubai, nina uhakika Jide hajawahi. So kila mtu ana mazuri wake na mapungufu yake. Kwa hiyo unapokuwa unaaminisha jamii kwamba ZUCHU sio kitu, sio lolote, maana yake ni kwamba ndio maana watu wanakunyoshea vidole wewe, kwa sababu wewe kwanza umekuja ku criticize juhudi za ZUCHU. Basi hajafika level ya LADY JAYDEE ndio, lakini anaitafuta level ya LADY JAYDEE. Generation ya sasa hivi haitaki vitu serious sana. Ndio maana WAKAZI, wewe ni miongoni mwa waandishi wakali sana, lakini kwa nini hufanyi vizuri? Kwa sababu wewe huendi na wakati. WAKAZI, wewe ni rapa mkali, lakini kwa nini hufanyi vizuri? Kwa sababu hujaamua kubadilika. Wewe ulichobadilika kweli unawashauri watu vizuri. Je, itakaaje kama vile vitu unavyowashauri watu ukavitumia wewe kwenye kare? Kwa mfano mimi natoa ushauri, mimi sio msanii, wewe ni mchambuzi na wewe ni msanii. Kwa nini vile vitu unavyomshaurigi Diamond usivifanyie kazi wewe ili tuone impact? Je, unashauri kweli vizuri? Yaani WAKAZI ni kama mfanyabiashara wa genge la mtaani la kuuza nyanya na vitunguu, anaenda kumshauri Bakhresa eti afanye biashara fulani afanikiwe, au atumie mbinu fulani ya kibiashara atoboe kibiashara. Ndio WAKAZI kwa Diamond, kitu ambacho yeye angetakiwa afanye. Yaani huyu mfanyabiashara wa genge, yeye ndo angetakiwa atumie hizo mbinu afanye biashara, amfikie Bakhresa kibiashara, kimafanikio. Huwezi kumshauri msanii ambaye ana mafanikio kimuziki kuliko msanii yote Afrika Mashariki. WAKAZI hajawahi kuonja hata viewers milioni 2 kwenye nyimbo zake, hata 1 million. Sasa utawezaje kumshauri msanii ambaye ana nyimbo zina viewers milioni 300? Hata wewe unatamani hizo viewers. Unawezaje kumshauri msanii ambaye yuko consideration na tuzo za Grammy wakati wewe hujawahi kuwaza kwenye maisha? Ndio maana nikasema swala la uchambuzi, wache watu wa habari. Watu wanakudharau, inawezekana wewe una impact kubwa sana my brother, lakini watu wanakudharau kwa sababu wewe pia ni msanii. Yaani vitu unavyowashauri wasanii wewe ungetakiwa kufanya. Inakuwaje wewe ambaye ni msanii, vitu unavyotakiwa kufanya wewe ndio unawashauri wenzio, unawaamini wanakosea? Kwa nini wewe kama msanii usifanye? Yaani ni swali dogo sana. Ndio watu wanapomshangaa WAKAZI, ndio watu wanapomnyoshea kidole WAKAZI. Yeye anasema LADY JAYDEE na ZUCHU, kipindiko yeye yuko wapi? Yeye amefanya nini?
Yeye ana impact gani? Zuchu anaandika mashairi ya kitoto, ndio. Wewe unaandika mashairi ya kikubwa yamekupeleka wapi? Sababu wewe ni msanii bro. Basi Zuchu analinganishwa na Lady Jaydee, kosa. Wewe umejaribu kulinganishwa na nani? Sababu lazima tuzungumze hivyo. Vitu vingine uache bro. Vitu vingine vifanyie kazi studio my brother. Ingia studio vifanyie kazi, wewe ni msanii. Sasa kama umekuwa mtu wa ushauri, basi tujue wewe, tangaza bwana, mimi kuanzia leo mimi sio msanii, mimi ni mchambuzi na mshauri wa wasanii. Watakuelewa. Unachofanya sio kitu kibaya, si ndio uhuru wa kuongea bwana? Lakini wewe ni msanii pia, vitu unavyowashauri wenzako unatakiwa uvifanye. Muziki ni feeling, that's a feeling. Kwa huwezi kulazimisha watu wote washabikie msanii mmoja kwa sababu ulizonazo wewe, huwezi. Unamwona Chris Brown, kuna mtu amuelewi Chris Brown kabisa. Wao akina Messi, akina Ronaldo na ukubwa wao, akina Ronaldo wachezaji wakubwa, lakini kuna mtu kumwambia mtu kuhusu Cristiano Ronaldo hakuelewi. Kuna mtu kumwambia Lionel Messi hakuelewi. Ndio nini unanitajia? Huwezi kulazimisha wote wawe shabiki wa mtu mmoja. Hiki kizazi utamweleza nini kuhusu Jide? Kizazi hiki watoto wa 2000. Ukimweleza Jide kwanza anaingia kwenye Google anamgugu Jide ni nani? Hajui chochote, chochote hajui. Hiki kizazi kuna madogo hawamfahamu Lady Jaydee ila wanamfahamu Zuchu. Sasa huwezi kuforce kila mtu ampende Lady Jaydee, huwezi kuforce kila mtu ampende Zuchu. You can't do, yani huwezi. Kwa WAKAZI unachofanya unataka kuaminisha watu waendelee yani kuhamisha upepo wamuone Zuchu wafai, wamuone Jide anafaa. No, kila mtu ana uzuri wake, kila mtu ana mapungufu yake. Yaani mimi huwezi kuniambia mimi leo Lady Jaydee hakuwahi kuwa na mapungufu. Ana mapungufu mengi. Yaani huwezi kuniambia mimi eti Zuchu kuna sehemu hajampita Lady Jaydee. Kuna sehemu kamchapa. Hata Lady Jaydee ana wish kwenye ubora wangu ningekuwa na vitu kama hivi. Level alofika Lady Jaydee na uhakika Zuchu atafika. Utasemaje tena baada ya kufika? Utakuja ku criticize na nini? So kila kitu kina wakati wake my brother. Lady Jaydee alikuwa na wakati wake umepita, huu ni wakati wa Zuchu. So kuna vitu WAKAZI, yes, vifanyie kazi. Mimi nashauri tu kama my brother, mimi naamini mimi ni mdogo wako. Kuna vitu ingia studio vifanyie kazi ili waonyeshe hao madogo. Hawa kina Diamond waonyeshe, kina Zuchu waonyeshe, kina Harmonize, kina Ally Kiba waonyeshe. Acha kuviongelea kwenye kalamu. Vifanyie vitendo tukuone wewe ni wapa. Nenda kibiashara, kuwa mfano. Yaani hata ukienda kuzungumza watu wanakuamini kwa sababu wewe ni mfano. Leo hii Diamond akija kutoa ushauri wa kimuziki hakuna mtu atakataa bro. Yeye kafanikiwa, lakini watu wanamshangaa WAKAZI, hajawahi hata kuwa na mafanikio yoyote. So mtu mwenye mafanikio akitoa ushauri watu watamuelewa. So WAKAZI, fika level, fanyia kazi alafu toa ushauri kama watu watakuelewa.